Yanga anapoteza kwa Azam akashamfunga Simba, lakini msimu huu kipindi Yanga anatoa sare na Azam tayari kashatoa sare na Simba pia akapigwa mpira mkubwa, anaenda kukutana na TRA. Tafsiri yake ni nini? Kuna performance tunaiona tofauti. Huu msimu Simba ana
Performance kwa nani sasa?
si unaona Yanga mechi ya ngapi anapoteza performance?
Sawa.
Mechi ya ngapi? Mechi ya nne, sio moja.
Leo ni mechi moja.
Mechi Yanga anacheza kiwango cha chini.
Alianza na Tanzania Prison.
Kwanza anacheza na Simba kiwango kibovu, kaja akacheza na Prison, kaja akacheza na nani leo na Azam kiwango kibovu. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri kwamba Yanga na wachezaji ambao wengi wamechoka, wengine wameletwa level yao sio kucheza ligi ya Tanzania.
Ina maana kuna watu ambao level yao sio.
Nisikilize, umeona Simba, nakupeni mfano rahisi. Ligi yetu sisi geji imepanda, yaani ligi yetu sisi ni kubwa, ili uamini, nisikilize, ili uamini, mchezaji anaweza katoka Tanzania akawa kawaida, akaenda ligi za wenzetu akaonekana bora. Tunawaona wengi, kina Kibu Denis huko tunawaona, kina Mkwala tunawaona. Kwa nini? Ligi ya Tanzania ni kubwa, sisi tunaidharau. Kwa hiyo ligi yetu tutaki kuleta wachezaji wa kawaida. Yanga wameleta wachezaji wa kawaida kina Okello. Yanga wamemleta Depo ni wa kawaida, low quality.
Wanasema ni star boy.
Nisikilize. Umeona sisi Simba tulitathmini kikosi chetu tukagundua tuna wachezaji wa kawaida kwenye ligi hawezi kutusaidia, tukawaacha. Tumeleta wachezaji wenye quality na ligi yetu ambao wanafanana, wanapea. Hapa namuongelea Aura, nadhani unamuelewa. Hapa namuongelea Rebasa, nadhani unamuona. Hapa tunamuongelea nani? Ruemba, nadhani nani tunamuona. Yanga anakuja kumleta nani? Okello. Nikuulize wewe kocha, afanye kocha sasa. Una Okello alafu umepewa Aura, umchukue mmoja winga umcheze naye, utamchukua nani?
Okello
Okello alafu umepewa na Aura wa Simba, umchukue mmoja ndio kocha akacheze winga pembeni.
tutaangalia pengine mahitaji yangu.
Uangalie nini? Hata unafiki uangalie nini? Uangalie kitu gani cha kuangalia? Hapa cha kuangalia. Unatafuta tobo la kupitia, hata cha kuangalia.
Wewe unaondoka na nani?
Haula mchezaji mzuri. Hauwezi kuniambia eti Okello hata na performance bora kuliko Haula.
Tarehe 5 sio mbali.
Nisikilize. Yanga wana X factor huyo ni Pacome.
Moja.
Kipindi ananyanyuliwa Pacome uwanja mzima ulisimama. Uongo kweli?
Kile hajameta.
Simba tuna X factor hao wanne. Simba tuna X factor wanne, afuate wanaanza kikosi cha kwanza. Simba tuna Rebase, tuna Aura, tuna Ruemba, tuna Chama, wote ni X factor hao. Na wote wanaanza kikosi cha kwanza. Na ndio maana Simba anakuchezea mpira mpaka mwenyewe una enjoy, una fly, moyo wako una fly. Tafsiri yake ni nini? Msimu huu Simba anaenda kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. 5 toa 2 ngapi?
Hebu tupe zinabaki tatu.
Ukijumlisha performance ya Yanga unapata nini? Hujasoma wewe function.
Point X au?
Find off of x your function hiyo.
Mandala, ukitazama mchezo wa leo, mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africans wametupia lawama nyingi kwa mwamuzi.
Form 3 hiyo.
Hii huenda ikawa ni kuna kitu ambacho hakiko sawa pia.
Kweli mwamuzi inawezekana kweli akawa upande wa Azam, ila pia performance yao pia mbovu. Unajua utofauti wetu sisi na Azam kitu kimoja. Labda nikupe sisi na Yanga kitu kimoja. Simba akifanya vibaya imepoteza mechi kirahisi rahisi, tunaangalia tatizo la Simba liko wapi. Sisi hata kama tatizo kiongozi, tatizo mchezaji tunasema, lakini Yanga hawawezi kuongea ukweli hata siku hiyo moja. Ukweli uliokuwepo, Yanga performance yao ipo chini. Kocha wao anashindwa kuitengeneza performance ya timu, huo ndio ukweli. Yaani kocha Yanga anashindwa kutengeneza chemistry ya timu. Yanga ikiwa inacheza tofauti na ile Yanga kipindi kile ambayo Yanga kipindi kile kocha Nabi, ile chemistry ya uwanjani uioni kabisa. Shida ni nani? Inawezekana kocha anashindwa kuwatumia wachezaji. Umeelewa vizuri? Tofauti na ile Yanga kipindi cha nyuma. Yanga hii inacheza butwa butwa tu, limepigwa butu butu, limeenda kule, limepaa, limeshuka, si limeenda katikati. We Yanga mechi ya tatu inacheza nusu uwanja. Wanapigwa mpira nusu uwanja mechi ya tatu. Mechi ya Simba nusu uwanja. Juzi wameenda kucheza na nani wale? Na Prison. Prison maskini ya Mungu ana usingizi, wanalala uwanjani, lakini wapi? Prison analala hivi usingizi, wao wanacheza mpira kwa wamelala hivi Prison. Lakini wapi? Wameshindwa kuonyesha performance yao. Tafsiri yao ni nini? Tayari Yanga inaonyesha kwenye mambo ya ushindani wa ligi kuu Yanga inashuka. Sisi tunaojua mpira. Sisi tunaojua mpira. Ukiona timu ina performance, yani performance yake mechi ya kwanza chini, ya pili chini, mechi inayofuata tasare, mechi zinazokuja za mbele atafungwa. Yanga wajiandae kufungwa. Wamecheza performance ya chini mechi tatu, wamesare leo, mechi za mbele Yanga anafungwa, anaenda kufa na TRA, anakuja anamaliziwa na Simba, Simba anakuwa bingwa. Unabisha weka hela. Yanga anafungwa na TRA, anakuja kufungwa na Simba, Simba anakutangaza ubingwa kwa pointi 3 mbele. Kama unabisha tia hela. Mimi nasema Simba ndiye anakuwa bingwa Tanzania bara. Nani anabisha? Salama anabisha. Tia hela kama unabisha. Simba ndio bingwa wa Tanzania bara, bingwa wa ligi kuu Tanzania. Tena mimi ndio naitangaza. Simba ndio bingwa wa mwaka huu msimu huu. Nani anabisha? Una Ruemba, Una Ahoua, una Libasse, wewe unasemaje? Nani awe bingwa?
Mwalimu wao ni wa kawaida kumaanisha hivyo?
Ticha kawaida, hamna kitu, hamna kitu, hamna lolote,
Pepe wa kawaida. Yanga hawajashtuka.
hamna kitu. Kuna mtu anaumia hapa, yupo hapa hapa.
Eh?
Yupo hapa hapa, kuna mtu anaumia hapa.
Eh.
Hapo mwandishi. Timu ikifanya vibaya anaumia.
Eh.
Tuna enjoy. Sisi tuna enjoy.
Eh.
Mimi nimeenjoy kwa kweli Yanga leo kusare. Tena nimefurahi. Nimefurahi tena, hamna siku nilofurahi kama leo. Yaani nimefurahi sana kwa sababu Yanga wanavyosema anapoteza point wanajisahau kwamba hii ni ligi. Simba kadondosha point na utadondosha.
Wanasema mnabebwa nyinyi, kuna unfavorite mnapata mechi zenu hamchezi,
Sio sisi protocol, sio sisi. Kama tunabishana sisi, sio sisi, ni protocol. Basi ndio jana tumegairisha mechi. Nijibu, sisi ndio tumegairisha mechi. Sisi tumeenda uwanjani, bodi ya ligi amesema uwanja una maji, hatuchezi. Msicheze mechi. Sisi tukacheze. Kwani sisi protocol?
lakini kwa Yanga nafasi pia hawapati.
Protocol kwa hivyo ndio ule muda unajua mimi nani, ndio muda huu sasa.
Ah, kumbe huko kuna muda
Kuna ule muda unajua mimi nani. Au tutoe vitambulisho.
Alex Ngai anasema kwamba ili uwe bingwa lazima mfunge Young Africans, na nyie wote mmeshindwa kumfunga Yanga.
Kwani raundi ya pili tayari?
bado.
Bado. Mwambie angalie, arudie ile mechi tuliocheza ligi kuu kule Zanzibar, ifuatilie vizuri afu ndazungumza hayo maneno. Achukua review ile mechi. Amwangalie Ahoua na Libasse kipindi wanapotembea. Waangalie kina Shabalala jinsi wanavyofanya. Alafu ndo aje azungumze hayo maneno.
Mnafurahi sana leo kwa Young Africans kupoteza, wakati mnasahau tarehe 5 mwezi wa 4 mnakwenda kukutana na Azam FC katika uwanja huu wa Benjamin William.
Hakuna timu Tanzania kuizuia Simba. Hakuna. Narudia herufi kubwa. Hakuna timu Tanzania ya kuizuia Simba. Hakuna beki wa kumzuia Libasse, hakuna beki wa kumzuia Luemba, hakuna beki wa kumzuia Ahoua. Hayupo. Nani?
Walikuwa wapi hao?
Nani? Nani atamzuia?
Kipindi unagawa utamu walikuwa wapi?
Nani atamzuia? Wewe uizuie Simba, Simba ni Simba gani uizuie? Sio Simba ile, Simba wanaionea wao ile. Lakini na Kibdeni sio Simba hii. Wewe Simba Libasse uizuie, utaizuiaje? Hii Simba ndio kwa tunaitaka sisi, Simba hii ndio hii hapa. Ile Simba kina Miquissone na Chama ndio hii imerudi. Ndio hii sasa hii. Kama wajui ile Simba huku Miquissone, Chama, Bwaria, sijui kahata kijiko, ndio hii sasa imerudi.
Mandala wanalalamika, wanasema ya kwamba dakika za jioni mwamuzi hakuwatendea haki, ulistahili kuwa mkwaju wa penalti.
Waambie protocol. Wewe wajibu tu protocol, sio sisi. Wala sio Azam.
Au kama sema sasa 72.
Wala sio Azam, ni protocol. Yaani akikuuliza hivyo, mwambie usiwasingizie Azam, protocol. Una cheo gani?
Eh?
Una nini?
Kumbe leo cheo kimeongea.
Una watu.
Eh?
Ukiona ubebwa hauna watu.
Miongoni mwa vipenzi vya mashabiki wa Simba ni pamoja na Faisal. Ameonyesha kandanda safi leo hii. X Factor ya kocha Fadlu Davids kwa upande wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ila inaonekana salio bado kwenu liko dogo.
Kanifurahisha.
Tajiri atoi hela.
Kanifurahisha sana. Nani Faisal muda wote tutamuona katika viunga vya Msimbazi. Soon, mashabiki wa Simba tusiwe na haraka, muda wote Faisal atakuja kujiunga na mafundi wenzake, tupate X Factor watano. Maana tuna X Factor wanne, atakuja Faisal awe watano. Ndio timu pekee duniani je kutokea kuwa na X Factor wengi duniani. Timu imezidi X Factor na kwa wawili. Simba mpaka sasa tuna wanne, tunakuja kumuongeza watano. Kwa hiyo timu nzima inakuwa na X Factor, mpaka kipa X Factor. Mpaka kipa anakuwa X Factor Simba. Yeah.
Mpanzu vipi anacheza pale kwenye timu yao?
Graphic Mpanzu, yule anaitwa Mpanzu Graphic Person. Chama anaitwaje unajua? Anaitwa Chama Mwamba Lusaka, Empirical Formula. Chama Clatous, Empirical Formula. Wewe unamjua Chama wewe? Empirical Formula Chama. Wewe unamzuia Chama. Anazipiga hizo faulo za pembeni, formula za pembeni kwenye chaka anaingiza kwenye box. Mwamba Lusaka.
Shukrani sana Mandala.
Nashukuru.